Hi everybody, naitwa Mr. Mamen kutoka Bongo 24 Online TV. Kwanza kabisa nianze kwa kupongeza Zuchu, hongera sana. 2025 imekuwa ya moto kwako. Tuko tunaenda tena katika kushusha mlima wa huu mwaka dili kama hili. Na pia nipongeze kila nywele ambayo unasuka Zuchu, unapendeza hata kwenye tangazo tu kule, mashallah. Sawa, swali langu kwanza lilenge kwamba umetamka neno expensive hapa and of course tumekumiss kwenye masuala ya press kama hivi, kwenye masuala ya deals. Sijajua ni tarakimu ngapi zimekuridhisha kwa hawa African Star, na uzuri mabosi rangi zao zinajieleza kabisa, okoto la kutosha. Labda utuweke wazi tujue, na sisi wengine labda tukimtaka Zuchu tuwe na sifuri sifuri ngapi awe balozi wetu.
So mkataba wangu unanibana kuzungumzia kiasi nilicholipwa hapa, lakini pale kwenye email, kwenye bio yangu ya Instagram kuna email pale ambayo Bwana Hakim unampata directly. Kwa kama una kiwanda chako, una nini, usiogope, unapata directly management wanakuambia, alafu tunafanya kazi. So African Star, nachoshukuru ni kwamba tuliweza kukutana katikati na wote tukaona hii ni deal ambayo inanifaa mimi kwenda nayo, na sionekani sana kwenye brands nyingi kwa sababu kwa bahati mbaya sio kila mtu anaweza kuafford mtu fulani, and that's just business. So yeah, kutaja amount kama amount wamenibana, ila ningetamka hapa ningesema.
Sawa, na nipongeze pia African Star wamepata bahati. Amanda ina trend na amepata nywele mpya ambayo inaitwa style ya Amanda. Hongereni kwa hilo. Zuchu, style gani unaipenda zaidi kutoka kwenye brand hii ukiachana hii ya Amanda?
So kuna hii nywele inaitwa Amore, lakini kuna hii nywele nyingine inaitwa Mami Wave. It is my new favorite na nadhani baada ya hii hiyo ndo naisuka. Mami Wave is my favorite. Yeah.
Okay, nashukuru. Habari za mchana. Swali langu nadhani kwamba naweza nikaruka nje kidogo, lakini tuanze na hapo ndani ya African Star. Kwanza kabisa ningependa kujitambulisha, majina yangu ni Clay Venus Balama, ni mkurugenzi pia ni mtangazaji wa media huru na media chipukizi inayoitwa Mega Media Tanzania. Zuchu, kwanza kabisa nina furaha kukuona siku ya leo. Bila shaka all of us were so happy to see Zuchu.
Oh, thank you.
Personally, for the first time nakuona and I'm a big fan of you.
Oh, thank you.
Okay, and you are blessed, you are blessed star.
Thank you.
Okay.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you. Thank you so much. Thank you.
Nashukuru sana.
Swali.
Okay, swali moja kwa moja tukianza hapa kwenye kampuni ya African Star. Umesema kwamba wanapatikana Tanzania VS ndio.
Yeah.
Tunataka tujue kutoka kwako kitu gani zaidi ambacho kimekusukuma kukubali kuaccept huu balozi wa African Star, na kama ulivyosema mimi mwenyewe nimeshangaa sana, kwani sijakuzoea sehemu nyingine, lakini unaweza kutuambia sababu strong reasons ambazo zimekusukuma zaidi. Je, African Star wana utofauti gani na watu wengine? Naamini kwamba kuna wengine wengi ambao walishawahi kukufuata maybe
Katanda.
ukakataa, ndio. So unaweza kutuambia kitu gani zaidi ambacho kimekusukuma ndani ya African Star? Na swali jingine unaweza kuniruhusu about your career. Kitu cha kwanza, swali la pili, hili hapa ni kuhusu hongera pia your new wife in town.
Oh,
Okay, you are married right now. So tunatamani kujua kuhusu masuala ya kuzaa na
you went straight.
swala la mtoto so yes.
How?
So una mpango gani kuhusu hivyo, au sasa ni mama kijacho, au unaweza kutuambia vipi kuhusu hiyo? Lakini pia second question is all about kuna I'm sorry. Okay. Basi it's extra last kwa sababu mengine na cancel.
Kwa sababu shabiki yangu utauliza na hilo la mwisho. It's okay. Let's go.
Thank you.
Let's go.
Great, great chance. Okay, tunataka tujue kwamba ukaribu wako wewe pamoja na Nandy. Tumeona mko studio session siku chache zilizopita. Je, ile ni project au mnataka kuchangamsha mtandao? Lakini pia kitu kingine, kuna mtoto yuko sorry, kuna mtoto yuko Uganda, I'm sorry, anaitwa Baby Passion.
Passion. Yeah.
Mimi namfuatilia kwa sababu ni shabiki yako. So pia mimi ni shabiki yake pia.
Oh, that's
We are just linking a fan base.
yeah, okay.
Nataka nijue kwamba Kuna kipi ambacho kinaendelea, una plani gani kumfanyia yule mtoto, sababu ni sijaona ukikutana naye live, kuna kitu gani behind the eyes?
Sasa la kwanza umeniuliza msukumo ulionifanya nifanye kazi na African Star. Kitu cha kwanza, msukumo wangu pekee ni pesa. Huo ndo msukumo wa kwanza. Yaani huo ndo wa kwanza na wa muhimu. You can be whoever you wanna be as long as brand yako haiendi against na matakwa yangu. Ukija na hela sahihi tunafanya kazi na wewe. Huo ndo msukumo. Lakini cha pili, yule dada pale mwisho, she does not take no as an answer.
Yes, she doesn't.
Yani she is a very, very, very good hardworking woman. I will give her that. She pushed this deal. Yani mpaka mimi mwenyewe nikasema, oh, sawa basi. Lakini yule dada amefanikisha kwa 60% hii deal kufanyika. Kwa hiyo nadhani hizo sijui ni sababu nzuri nimekupa. Cha kwanza pesa. Hiyo hatucheki hiyo. Cha pili umeniuliza kuhusu ndoa, lini napata mtoto? Sasa mtoto anamleta Mwenyezi Mungu. Inshallah akimleta nitampokea. Kwamba mimi ni mama kijacho au sio, tutaona. Tujipe muda, si ndio? Haya, swali la tatu kuhusu Baby Passion, si ndio? Baby Passion, nimepanga katika vitu ambavyo kama hata pengine sitopata show Uganda, katika vitu ambavyo vitanipeleka Uganda ni kukutana naye. You know, that has been my thing and I've kept that promise to myself, you know. You can't just announce it huko nje kwa sababu muda sometimes unakuwa haukufavor kutokana na ratiba, lakini hata kama ikitokea sitaenda Uganda kufanya show ama kazi, lazima nitaenda kwa ajili tu ya kumeet naye yule mtoto. Au maybe nikijua ratiba yake ya shule, pengine fly her in to meet her. I love her. I love, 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 love her. I really love her. So yeah.
Okay,
Yeah, Nandy. Nandy ni msanii mwenzangu ambaye namheshimu sana. Amenitangulia kama dada kwenye tasnia. Siku zile mlichoona ni sijui ilikuwa tuseme bahati nzuri, tulianza kuwepo studio wasanii kama wanne, and I think Zombie mule Pluto ana studio nyingi nyingi, ana sub studios. Kwa hiyo wasanii wale wengine mnaowaona, alikuwepo Marioo, Nandy na mumewe, walikuwa wana session kwenye studio zingine zingine. Kwa sababu wote tukaona Simba ana session mule, tuka collide wote, tukaacha session zetu. Mimi nilikuwa nimeenda kusindikiza tu, kukaba penalty. So kwa sisi wote tukaamua tu, you know what, hizi ni siku rare, hatupatagi siku ambazo wasanii wote tuko pale. Kwa tuka hang out pamoja pale, tukawa tunasikilizishana nyimbo zilizokuwa ndani. Project, unajua project ya mtu kama mimi na Nandy, we really have to sit down and pick a very, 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 very perfect project for the both of us. So it's not something easy kama watu wanavyotegemea, but it's in a process na I'm sure inshallah Mwenyezi Mungu akibariki itakuja, kwa sababu mazungumzo hayo kati mimi na yeye yapo.